Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nikushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jitihada nyingi ambazo umezionesha katika kuhakikisha yale ambayo ni matakwa ya Mheshimiwa Rais ya kuwafuta machozi wananchi wa Tanzania na Chipaka kwa ujumla yanakamilika. Nikiri wazi, ujio wa majengo haya matatu, sisi kama wananchi tuna kama siku chache sana kufungua shule Januari, hatukuwa na mahali pa kuwapeleka watoto wa form 1. Ujio wa madarasa haya manne umeenda kufuta machozi kwa wananchi na wazazi ambao wangepata adha na sehemu ya kupeleka watoto. Na jambo la kushangaza zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo la kushangaza zaidi, tulipopata hii miradi ya vyumba vya madarasa vinne vyenye thamani ya shilingi milioni 80, wananchi wamevipokea kwa furaha kubwa na kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge na kwa kumuunga mkono wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mkuu wa wilaya na viongozi wote, wananchi wameonesha nguvu yao ambayo sisi baada ya kuona kwamba hizi fedha zina uwezo wa kujenga madarasa yanayohitajika, tumeamua kupeleka sehemu nyingine nguvu yao iliyokuwepo. Wamekianga kiasi cha shilingi milioni 20 na wanaenda kuanzisha shule nyingine upya kusaidia vijiji ambavyo vinatoka mbali mpaka kuikuta hii shule ya Mwalimu JK Nyerere. Hizo milioni 20 zimetosha kupata tofali 75,000, ambapo kwa eneo ambalo tunalo zaidi ya heka 20 tutaenda kuanza ujenzi wa shule nyingine kwa nguvu za wananchi wenyewe. Tayari tunazo tofali 75,000.
Kata yangu tu ya Mwakakati, mradi umekwenda vizuri na kule tumeshamaliza pia, lakini pia hata nguvu za wananchi ambazo baada sasa ya kuona kama serikali tumepewa mradi wa ujenzi wa madarasa yale, wananchi na wenyewe wakapokea vizuri. Mwisho wa siku na wao wameanzisha ujenzi wa nyumba ya mwalimu kwa sababu Mheshimiwa Rais amewapa pesa hizo kwa ajili ya kujenga. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo Mheshimiwa Diwani ameisema hapa na mimi nimeyasema hapa, lakini ukienda kwa kila kata ambako kama serikali imeweza kutupa, wananchi wamefurahia sana jambo hili. Mwisho niseme nimpongeze sana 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 mkurugenzi wangu.
Mheshimiwa Rais, ujenzi wa vyumba vya madarasa katika mkoa wa Songwe, pamoja ulisema kwamba wananchi, wewe safari hii umewapokea michango, unajenga madarasa bila michango, lakini wananchi wa Tunduma wamesema sisi uhitaji ni mkubwa, tunamuunga Mheshimiwa Rais. Wao hapa wamesema wameshachanga milioni 20, wanakwenda kujenga shule nyingine mpya. Hongera sana Mheshimiwa Diwani na watu wako. Lakini pia hongera sana mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa Diwani wa kata Mwakakati, ambayo na wewe mmechanga kule fedha kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba ya mwalimu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.